Zizi usijali, mi najua nikiwapa waga lazima niulize wasee vitu, otherwise si wote tutauliza.
Eh, vitu lakini unajua by the way, mi unajua yani nafikiri mimi by the way for a long time mi sikuwagi comfortable kuongea about ganji yani. Nafikiri maybe ni
But still. But still mufurahia vile ubonga juu ya do. Kuna time I think nilionaga interview yako fulani, sijui ilikuwa wapi. Nimewatch ma interview zako kibao. Kuna ile time ulikuwa unasema vile wasanii wakianza usanii kuna kuwaga na hii pressure ya kuportray a certain image. Unacheki? Na unajua msee kaa wewe kuna hiyo level ushafika, haujai feel hiyo pressure kwa nini? 'Cause unajua kuna wase wata expect Mejja behave like 1 2 3.
sijai kwa sababu nilikuwa a certain way na drive a certain car najua hizo vitu, but unajua mimi nafikiri maybe environment nimegrow ya up na vile mother alinilea, as in na feel ni easy kukua wewe than kukua mtu mwingine. Kukua mtu mwingine itakuwa ni kazi. Imagine ati navaa vile mimi si feel nafaa ku imagine sasa nianze kuvaa design fulani ndio nikuonyeshe naweza piga luku, lakini vile nimevaa hivi nasikia niko comfortable, unaelewa?
Ni maizi.
So nafikiri mimi nakuwaga nimeweka comfortability yangu mbele ya kila kitu, kwa sababu unacheki unaweza onyesha watu we ni msee fulani mpaka ujisahau, unaona? Na hiyo ndio mistake inafanyikaga watu wengi. Unakuta msee akianza kuimba alikuwa anashika watu juu alikuwa anaishi ghetto, alafu do imeingia kidogo, alikuwa ana relate na wasee, do imeingia kidogo, umehamia kile. Ukihamia kile, wale wasee walikuwa una hang out na wao umewachorea wale wa ghetto, lyrics zako zina change, vile unashoot video una change, unaanza kudetach na watu bila wewe kujua, lakini kwa akili yako unaambiwa sasa hiyo ndio hiyo sasa ndio kuendelea. The more so the una kidogo kidogo umeka kile do imeingia tena, umeingia sijui area gani, una detach na reality na vile street inaendelea. So unakuta una jam kwa nini watu wasikizi ngoma zako, lakini umedetach na reality. Sisemi ni vibaya wewe kumove at a certain place ukigrow, but kama for example uko kwa art ya music which ina involve kushika watu vile wako, lazima kuna essence yako fulani unafaa uiwache
Kugrow. Ikikuwa the same.
ikuwe na in touch na vitu zina happen, si ati uchoree wase
Ama hata ikigrow, igrow organically. Acheki ile design mseka Jay-Z tukimsikiza kitambo na tusikiza kabuda kako over 50, tuna understand saizi anabonga je investments nini nini, but hii aligo ile polepole, tuliona hiyo gradual.
kwa sababu
Yeah.
Unacheki na Jay-Z ni mjanja kwa sababu tunaona anasaidia, kama 21 Savage anataka kudeportiwa atamsaidia. Kodak Black amekwama sijui Canada atamsaidia.
Meek Mill.
Meek Mill ako na shida, unanielewa? Pia si ati ameenda akasema saa mimi jo mimi nakaa na kina na mabilionea saa ni shauri unaelewa?
Yeah.
Lazima uko in touch na wasee. So nasema mimi saa kuconform ndo nilishindwa kwa kufanya hiyo kitu yani. Mimi ni mara mingi nitapost msee aniambie Mejja jo, mbona umevaa hiyo shati na ulipiga hiyo show na hiyo shati sijui 2 weeks ago, unanielewa?
Ai, hiyo ni.
So mimi vitu zingine hazinisumbui.
Yeah.
Hiyo ndio kuna kitu ya maana kufanya.
Yeah.
Kuna watu wana grow huku hivi nafaa kulipa ma school fees na nini, unaona?
Yeah.
Nafaa kufanya investment hapa na pale. So sina nikinunua luku kila siku ndio ati uone sikurudia, unacheki?
Yeah, hiyo ni yako.
But hiyo ni style yangu, unaona? Lakini kuna msimu mwingine atapiga ni kama tu for example Stato Migos watapiga luku mpya kila siku. J. Cole hata J. Cole aliperform na Crocs, uliona?
Yeah.
Aliperform na Crocs na pajamas za kulala, unaona?
Yeah.
Lakini hakuna mtu anacare, doba yake iko sawa, but ni style yake, unaona?
Yeah.
Yupeleka bike. So J. Cole anaga gari, sio hivyo?
Yeah.
Kuna J.
Oh, hanaga ndae? Bas.
Cole anaga gari, anapelekaga baiskeli.
Oh.
Ukiingia kwa YouTube utaona ko na kabaike yake New York.
Mumuonaga na nini but niko nafikiri ni ile tu.
Hapana zi. Ukimwona nimeona kwa interview fulani na Angie Martinez akisema alikaa chini akarealize venye blacks wamebrainwashiwa na kubuy machain na magari.
Yeah.
Yaani unanunua liability, ununui asset.
Yeah.
Unacheki land, vitu zina appreciate. Kununua shares kwa hizi makampuni, unaona? So vitu zingine ni ile tu unakuwa brain yako, basi semi ati style ni mbaya. Wewe kama unapenda fashion, saa but usikuje kuniambia pia mimi ni kwa certain way.
Yeah.
Ni kila mtu ako na vako yake, unaona?
Yeah. 'Cause naelewa kitu nasema, 'cause hata vile I remember kuna kitu moja ile tukianza nini vile uko na sema juu ya kuambia mtoi wako black is beautiful. Mi one of the things ile ni nisha teach mtoi wangu, ile nilikuwa na feel nikaa nimemteach too early, but bado nilibambika hiyo kumfundisha kuna assets na kuna liabilities.
Yes.
Nacheki kuna time mtoi alikuwa ananiharass cause so ya sutafuta do ndio tuweze kupatia watoi yetu a better life than sisi. So nikapeleka mtoi kwa private school. So kwa hii private anapata watu hiyo analetwa na ndai.
Yeah.
So kuna time ashaniuliza like, ulikuwa na ndai ukaiuza kwa nini? Nikaanza kumwambia ni juu ni liability na at this point in life I don't move enough to need it. Kuna ile time msekawe ni an active artist, una need ndai, lazima move. Mimi in a week nitatoka kejani very few times, nacheki. Otherwise na operate from keja na around keja. So nikienda place naweza tembea, alafu nikitaka kuisha pahali naweza itisha Uber, Bolt, nini.
Uber,
So sihitaji.
yeah, ni liability.
But sasa kuna ile nini ya Mwafrika on the other side, ile like umsa alikuwa presenter, nilikuwa na feel like, ah, mna need ndai ndio nionyeshe nimefika. Sasa una find ni ujinga, hakuna mtu ana compete na wewe, kila mtu yuko shughuli yake, nacheki.
Hata hii kitu ya nini, unapata, so unakuta ulikuwa unaishi Thika Road ama ulikuwa unaishi Zima, two bedroom, one bedroom, poa sana.
Yeah. Yeah.
Unakuta ukipata mshahara wake wa kwanza unakimbia kile. Inakuwaga ni stupidity. Imagine tu ndio ati wewe una look forward,
Class.
una look forward every day kupeana introduction, "I live in Kile." Lakini ukisema Kile, huu msee hata kununulia shopping ya hao ama kulipia rent hakuna. Unaelewa? Enda na pesa yako, just kuname drop.
Afuka.
Imagine uende uishi place na bado haujakuwa stable financially kwenda kuishi hapo. The first door umeget, umekimbia ati, "I want to show you my house, niko na lift, first floor unafinya hivi." Unanielewa? Hiyo ni ufala, kwa sababu nafikiri una need kukua kwanza pale Zima, accumulate hiyo do yako, tengeneza assets zako zinaingiza do, alafu sasa move hiyo Kile, alafu utakaa bila pressure.
Alafu move.
Lakini kusustain place ndio tu unaweza kupiga picha na kuname drop na ati every day ukiamka una look forward for introduction ndio useme nimetoka Kile. Hiyo ni stupidity.
Yeah.
Unaelewa? Ni save, tengeneza assets zako, ukifeel iko okay ama ni necessary ndio unaweza move hapo.
Move. Una upgrade.
But usi upgrade ndio tu uanze usi upgrade ndio name drop.
Na usi upgrade your Instagram, kuzio pia ni shida.
Ndio si ndio unataka ku name drop na Instagram ndio ati pale hivyo juu. Sasa ukishikile ukiishi umo, ukipiga picha huko unatuandikia umo pale kwa Instagram, lakini jo ukianza kushikile lazima pale Kileleshwa, unajua.
Najuaga hiyo.
But kuna mse ako Syokimau, mse mwingine ako Thika, ako well off kuliko mse ako huko financially na amenyamaza tu.
Kusema nikumbusha.
Unajua ni nafikiri ni sisi kama watu wa Nairobi tumekuwa colonized na hizo vitu za ati ukikaa West ama uishi nini ina define wewe kukua well off in life.
Kwanza.
Hapana, unaweza kuwa unakaa Juja na umenunua shamba yako 90 by 100, manze uko well off kuliko mse analipa rent ya 100,000.
Yeah. Ama vile nani alituchanua majuzi, anaitwa nani, Njugush, ati ikiwa ni 90 by 100 unaita ploti, ikiwa ni shamba ni shamba. Sinaelewa, but nakuenjoy tu. But hiyo nini vile nakwambia, the first time nikikisikia ukisema hii story nilifind ikiwa, unajua unaweza ni kitu niko sure umezoea kuisema, but nilikuwa nasema like if the 20s year old me alikusikiza, tuseme tungekuwa like different age groups, so unajua kuna a 20s year old anakusikiza, anafaa kujua hiyo story ya it's all about assets, accumulate assets, usi compete kwenda kuishi place expe, cause una compete na watu wa compete na wewe.
Na kununua gadgets kila siku, hizi gadget manze, hizi pia ni slavery ingine.
Hizo pia zitakupeleka mbio kabisa.
Utasota manze, unaenda unanunua simu ya wanchwani so mbili na bado uko hapo unasema ati unataka kuanza biz, unataka kufanya sijui nini.
Yeah. Yeah.
Badala kwanza ujisaidie wewe, ndio unachiki ukiinvest on yourself utaanza kutengeneza do, utanunua hizi simu countless.
Yeah.
Lakini wewe unataka kwanza Hiyo do ununue phone, alafu sasa ndio utafute capital ya job.
Mm. Mm.
It makes sense.
Alafu kuna ile, like, I think ilikuwa jana, nilikuwa naona picha nani, Desagu. Desagu amejipiga picha ameshikilia ki iPhone. Desagu ni content creator jo. Ile phone ni job. Unajua kuna hiyo kitu wase usahau. Like usiangalie mtu ana create, ukiona mtu kama Flaco, Crazy Kennar, au ukiona na phones kali, usitake the same phone.
Yeah, ni job.
Hao wako job.
Yeah, anaitumia quality ya picha, ya vida.
Yeah. Yeah. So hao wako usikafikiria ni cause hii kitu kaa si job ikipotea jo unaweza jipasua kichwa kwa wall jo. Cause hautaamini.
Hiyo ndio inafanya watu wengi unaonaga wanakuja wanasema wako na depression kwa sababu ya kukaa beyond their means yani.
Yeah.
Na si vibaya manzie, Monday ukikula kasembe na mboga ni healthy.
Mm, mm. Mm, mm.
Kesho asubuhi unaweza piga chai yako tu ama maziwa yako tu, useme utakula bread hiyo siku.
Mm, mm. Mm.
Pia kuangalia health yako.
Yeah.
Si lazima ukule nyama kila siku na mapizza na ati msee anakuzia life yake hata anashindaga tu ameenda kwa mahoteli kila siku.
Mm. Yeah. Mm.
Buda utasota.
Yeah. Yeah, na apart from
Unaona, kwa sababu unakuta kama sana sana mademu wanafuata mademu wako na mafollowers, ama mademu kila siku ni staycation.
Yeah. Wanaenjoy
Ni staycation manze. Dem mwingine anashangaa kwani maisha yangu haimove. Uko sawa manze.
Yeah.
Huyu msee wacha nikwambie kama hao wengi wao wanaishi ile inaambiwa hand to mouth.
Mm.
Ukipata unakimbia kwa hoteli, upige mapicha na ukule kabaga na urecord food yako.
Yeah.
Kwanza huku record food inakuwaga pia ni ufala.
Mm. Upumbavu ingine ile sijaielewa na life yake.
Unacheki, but kila mtu na vako yake.
Yeah.
But nasema tu as in ukiishi kulingana na pesa yako au utakuwa stress zingine pia ni za kujiekelea.
Mm. Yeah. Na ukirekod
Kwa sababu ulikuwa sawa ukaenda kusijui wapi.
mm.
Sasa umeanza kuwa na shida kulipa rent ama uko na wasiwasi juu sasa ni do rent, do rent.
Mm. Mm.
Hakuna lakini unge maintain mali ulikuwa na do imeongezeka, ungesema sawa niko na rent, niko na hii excess.
Au live. Mm. Mm.
Hii excess naweza fanya nini? Sasa naweza anza kama ile business, kama niko nataka kuuza marodhi nini, ndaanza na hii.
Mm. Mm. Yeah.
Niende wadhi nishike vitu fiti nianze kuuza, ama niekele deposit ya castol pale tao kama napenda kufanya maneno ya makeup.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini sasa wewe kwanza unapiga hesabu acha ninge kile, alafu tafute do ya stall.
Mm. Yeah.
Na ukienda pale kwa stall wanakuambia wanataka utoe do ya mwaka.
Yeah. Alafu sijui wanaitaga sijui goodwill. Hiyo pumbavu ya goodwill pia iko hapo.
Goodwill. Goodwill pale hivyo ina goodwill una notice ai ya kumbe singenunua iPhone.
Yeah.
Ningefikisha do ya goodwill na kufungua stall, unaona?
Yeah, alafu unajua shida hiyo iPhone ukishachukua tu hivi, hata kabla itoe kwa box kitry kuiuza huwezi uza the same price. Ikiwa tu kwa box, wewe ukishaibuy hauwezi kinda at the same nini price. But ni poa kucheki mtu anatry kuchanua watu, 'cause I think hiyo nini, especially na feel early 20s ndio mtu waga na hiyo pressure. Sijui kama uli go through the same, like kuna vitu uliduza kijinga zile huko unafaa kuspend on, ama hujai go through hiyo.
Pia pressure. Lakini sasa uzuri mimi sio time kwa nimesota mbaya.
Yeah.
Lakini kwa siku tu West, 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 Ndio time West manze ilikuwa famous manze.
Mm. Hey, siku za kina Rezoras sijui nini.
West, ni bla, kutoka black is ba back, Kuitokaje?
Yeah, na najua hizo. Yeah. Bakas.
Backers. Ai, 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 ai.
Si ati nilikuwa naenda but naijua, I think naikumbuka.
Backers. Backers manze changes.
Yeah. Mm.
So nakumbuka manze hiyo time kwa nishike na Clemo nasikia tu West, West, tulikuwa West, tunaenda West.
Mm. Mm.
Jana West, tutaenda West. Nasema hii West manze sijui kanyanga lakini.
Mm, mm.
So unacheki ilikuwa tu ni brainwash yani, lakini nasema ni poa kukuwa na self awareness na kujijua, na it's okay to say no.
Mm. Yeah. Mm.
Kama uko in a group of friends mnaenda home, waseme tupitie hapa tukunywe mzinga mbili, unajua ile doko nao ni ya shopping hiyo wiki.
Mm. Mm.
It's okay kusema singi, mi naenda home.
Yeah.
Kwa sababu hiyo pia ni kitu nilikuwa nao nikiwa early 20s, nilikuwa sisema hapana.
Yeah.
Nota manze tuingie hapa manze tu, kuna pesa mfungulia hapa manze, kuna baga zingine mbaya mbaya jo na mojitos manze.
Mm. Mm, mm.
Wakuta mmeingia hapo, lakini hiyo do ungekanyangia jo ni do ingekusukuma kama wiki mbili.
Mm. Mm.
So naweza sema kitu naweza sema ningejua tu kitambo ni kusema hapana, siendi, sikuli, siingi hapo.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona, kama wewe ni best yangu unafaa unielewe. Sasa nimekataa kwa sababu ati sitaki kuingia hapo, ni kwa sababu unafaa unielewe at the moment
Yeah.
Siwezi.
Siwezi, na ni okay. Next time nikiwa nao utapitia hapo.
Alafu I think hiyo story ya no pia nani alisema, sijui kwa uliona ile interview ya Kipchoge.
Yeah.
Kipchoge akisema like you need vitamin N and vitamin O.
Yeah.
No. Uliona hiyo?
Uh-uh.
Kipchoge, huyu Kipchoge moja Ineos whatever record, alikuwa anasema lazima kuwe na the ability to say no.
Yeah. So, no, yeah, kwa sababu kuna nafikiri in a group of friends, hiyo pressure inafanyaga inakuwa ngumu kusema no. Unaona tu lazima unaenda tu na flow. Alafu wewe mwenyewe unajiambia, ah, manze sasa nitafanya nini? Inabidi umeingia mafuliza nini, unaona? Na unajua ungekuwa tu sawa kama ungesema hapana.
Yeah.
So nafikiri tunafaa kunormalize kusema hapana, no, sijisikii, si leo, siko poa.
Alafu kuna kitu ingine vile World Cup inaanza hii wiki, kuna story nimesikia ya another thing here, like never give up and it's never too late. Kuna goalkeeper fulani apparently alienda ni loan Ajax, alafu Ajax akapata chance ya kuwa the number one goalkeeper. Saizi akiwa 37 years old ni amekuwa called up for the first time kwa national team akiwa 38 I think. Nacheki alipata chance yake akiwa 37.
Yeah.
So pia I think kuna hiyo story ile like kuna time watu huogopa like ukishafika certain age unataka kuanza kugive up.
Yeah.
Juko unajuaga pressure so waga nayo.
Hakuna, usiwahi give up. Hata kama for example uko ile age unaambiwa maybe we ni dem, umefika sijui over 30 ama unakaribia 30, umeambiwa sijui unafaa kumarry nini, unapofanya ile unasikia uko comfortable. Kama we ni msee manzee, unajua maybe unaambiwa ati dream yako jo, hii ni dream ya wase wako a certain age, wewe imekupita, hakuna follow up, it doesn't matter.
Yeah.
Kama ni passion yako, ni time yako ijafika, na time ya saja ndio the best time.
Yeah.
Inakujage na make sense mbona huko umepata hiyo time ingine. Unaona? Na kitu kingine pia nimekuja kurealize nikwambie. Ushirealize pia ukiwa na watu wako na negative energy around you, vitu zako hazingianagi. Pia hiyo ni hiyo kitu nimesoma.
Hiyo naijua.
Unaona maybe unaweza kuona date dem fulani, ama unakuta before huo dem akuja kwa life yako, deal zako ziko zinaingianaga nini. Venye umeanza kumdate manzee, mara unaambiwa manzee umepostpone, mara sijui ati ile deal wamesema kwanza wameweka on hold, yani vitu zinatu zinakwama.
Yeah. Ile negative.
Ama kuna best yako fulani tu every time akikujaga tu mlink up, vitu zako haziendagi poa, unajua? Lakini ile time manzee useme amesema mmeachana, vitu zinarudi line.
Yeah.
Hiyo inakuambia kitu manzee. Hizo ma hawa wanakuwaga na hizo ma bad energy.
Yeah.
Saa zingine pia unafaa ku get rid of people around you, ndio blessing yako ingiane.
Yeah. Njoze.
Mungu anaona na si ati Mungu anaona akikupatia saa hii. Hawa wasee hawa si wasee wafiti wamekuzunguka.
Yeah.
So anashinda akiweka on hold, anaiweka on hold. Wewe unashangaa nini nini? Ile time utakuja uwa cut off, vitu zinaanza tu kuingiana zenyewe, zinaanza tu kuingiana zenyewe.
But I feel fear wase waga nayo hapo ni ile wase kusema wamebadilika. Aujuagi hiyo, ule msee alikuwa msee wetu, lakini siku hizi jo after jana kuliendaje msee atakagi story yetu.
Hapana, mimi sisemi hivyo, nasema sisemi tukimige, nakwambia kuna wale watu sijui kama usha experience hiyo kitu ukiwa na wasee ama before una kama sasa unapiga mboka poa hivi.
Yeah.
Kuna mori wako fulani mmekabila kulink up mpatane aanze kujaga hapa.
Yeah.
Magesta wakuji, lights zinachomeka, unajua?
Yeah.
Sijui simu imejaa, yani vitu haziflow because zina flow. So kuna watu kama hao, then wakitoka ni kama wanakujaga na energy fulani, yani vitu haziingiani fiti yani.
Kila kitu iko sawa.
So nasema pia be mindful of watu unaweka around you, kwa sababu wanaweza fanya blessing yako iwekwe pause kwa sababu ya the people around you.
Yeah.
Na si ati ni kwa sababu blessing yako si poa, ni juu Mungu anakuprotect, anajua akikupatia saa hii hawa watu wamekuzunguka watafanya kitu si poa.
Yeah.
So anaiweka on hold, uone hawaezi, wakitoka anakurudishia uone, ukirudisha zinaenda. Yani sasa ni wewe na intelligence yako uanze kuona mbona ina happen hivi, kuconnect.
Yeah, uanze kuconnect hizo dots. Huo nini, goalkeeper niko nataja anaitwa Remco Pasveer, ni goalkeeper wa Netherlands. So msee amekuwa tu zile tu kwa bench kwa nini, then majuzi amepata chance yake akiwa 38, saizi akiwa 39 ndiye amekuwa called First time kwa national team, unajua.
Wow. Wow. Usiwahi give up.
So I give up jo. So hiyo alafu ile like kazi poa huonekana with time. Unaendelea tu.
Huyu ni yenyewe hata ukizibaje.
Alafu kitu nilisahau kusema ni kikamtu kupost dish unless we ni ugali man, 'cause ugali man alipost na kalipwa jo. Sikuwa na post.
Kazi poa, musema kazi poa ni kama mechanic mnoma.
Yeah.
Garage noma inaga signboard.
Yeah.
Inahoga kwa chuom.
Wasi wanatumana.
Garage noma zinahoga kwa machuom na ukifika hapo mko wengi. Hainaga ki billboard ati garage. South Sea huku nyuma hakuna, ni enda kwa jamanani fulani, ukifika pale nini kuna kabarabara kana tumaji, uingie na hiyo barabara. Unapata mek mmoja hapo bad man, unaona? Kazi yake si lazima shina advertise kwa TV.
Yeah. Mina speak for itself.
So yani kazi poa ni kama tu nini mechanic mnoma.
Yeah. Alafu nini hii story ya nini, kuna kitu lazima nikuulize. Kuna kitu mushindwa. Kuna any alcohol brand ile umeendorse? 'Cause kama vile Sauti Sol, Chrome, kuna ile umeendorse ile?
Sasa sijui kama nafaa kusema, lakini sasa niseme tu
Iko in the works.
tuko in talks. So si kitu finalized. So
'Cause reason nafanya nauliza ni kitu nafanya nauliza ni we ni mse watu wengi watatrust, watakuwa like 'cause najua juu yako na tambla yako.
God willing. Of course, na nimeappreciate na mob. Lakini unajua pia like lazima niko na ile brand yenye najua inanibamba pia na wasa wananitreat poa pia.
Yeah.
So tumekuwa in talks by the for miezi mob. So those will take time.
Yeah.
So God willing yani.
But wanafaa kujua jo, mi sikuagi mtu wa kuwaka, but naweza sema jo, huwa mtu akiadvertise wasi wata believe.
Inshallah.
Najua kuna ile like ni na believe hapo ni umse.
Yeah.
Kuna ile like so kuna hiyo. Alafu
Mama atakusema mimi ni msiokata maji mbaya.
zi. Ni ile tu like
Anakuelewa na kuenjoy tu.
kuna hiyo. Alafu pia nini vile ulibonga juu ya hii ngoma, hata kuna kitu na notice nilikuwa nimechora hapa. Utawezana. Inaitwa we na nani Femi One. Vile ilitokea kulikuwa na ile controversy ya wase kusema watu hawajapatana na Azziad. Hiyo story ulionagaje? Kulikuwa na watu walikuwa wanasema mnafaa kupatana na Azziad, wengine walikuwa wanasema mnafaa kumthank. Mshaipatana na Azziad?
Hapana zi, mi nimepatana na yeye. Tulipatana na yeye kitu fulani ya Safaricom hapo kani.
Yeah.
But unajua ngoma ilikuwa na trend hata before.
Yeah.
Aini, but mi hizo ma politics. Sipendagi kuingilia hizo politics. Unajua mimi napenda tu kula mimea yangu nitulie na amani yani.
Yeah, nazielewa.
Sitaki kwanza don't wake the past yani.
Yeah, naelewa.
Unaona, lakini nilipatana naye manzi mfiti. Hata nakumbuka nikimwambia tulipatana naye ana heart fit sana, nilipatana naye nini kani. Tulipatana naye hata nakumbuka kinigotea nikimwambia niliona ukisema huwezi taka kunidate juu niko na kitambi. Alifanya interview akaambiwa alikuwa anapewa majina akisema akapewa Mejja. Mejja kwa na kitambi.
Yeah.
Lakini ilikuwa tu joke.
Naelewa. Oh, na nini kuna time pia uli go through some bullshit. I think vile YouTube channel yako ilianza kulikuwa na ujinga ya kuflagiwa.
Yeah.
Ulikam kujua ni akina nani? 'Cause kulikuwa na ile time ngoma yako imetokea.
Alafu nafikiri wacha nikwambie hakuna kitu mbaya kama mtu kuzoea kitu. Mara ya kwanza ndio ilikuwa painful. Juu iko imenifanyikia tena. Tabia za Wakenya. Nilisikia udu. Unaona? Alafu juu uaminiki imekufanyikia wewe.
Yeah. Alafu ambwage akiza wako ni nani?
Ai, saizi lakini YouTube, sasa hiyo time hata kama ngoma ifanani utume, lakini unajua tulicomplain sana kwa YouTube. Ndio maana umecheki sasa kumetulia. Yeah. Si lazima ikuwe ngoma. Simaka nilipost hiyo ngoma iko. So tuko right, jamaa huko left. But nafikiri after unajua ni zile moment za unaona kama unaona ukipiga mtu siku ya kwanza atakuogopa. Ukimpiga siku ya pili Atacha kuogopa, atasikia uchungu.
Mm.
Ukimpiga siku ya tatu, atacha kuogopa na atacha kusikia uchungu.
Mm. Mm.
Ukimpiga siku ya nne, amekuzoea sasa.
Yeah.
Ukimpiga siku ya tano, sasa
Mm. Eh. Eh, eh.
mtapigana, unaona?
Mm, mm.
Sio theory. Mara ya kwanza naweza kuambia ilinimaliza.
Mm.
Alafu nikatumia the right channels ni nini,
Mm.
ika take time, si ndio?
Yeah.
Ngoma ikakaa nje for like 3 months, haiko.
Mm.
Juu ngoma ilitolewa kama iko 2 point something million views.
Yeah, yeah.
Mi nakumbuka after kama 3-4 months ushia accept fate yako.
Mm. Yeah.
Nikasema unajua nini? Hii ngoma imeoccupy mind yangu na Mungu hajaninyima brain yangu.
Yeah. Mm.
Mi nikaendelea kutengeneza ngoma zingine. Sasa mimi tu niko mali kwa peti.
Mm.
Nilikuwa narudisha, nilikuwa napeleka, nilikuwa narudisha mtu ndio alikuwa anarudi shule.
Mm.
So mimi naharakisha juu nimechelewa.
Mm.
Nacheki mother ananicall, ananicall, ananicall.
Mm.
Nikamcall nini, nikamcall back. Akaniambia, nimeona Relax ama anapenda muziki yako. Nikamwambia wapi?
Mm.
Kidogo manze nikaanza kupata ma phone calls mingi.
Mm.
Venye tu Raila alitweet hivi anapenda tabia za Wakenya.
Mm.
Nilipata phone calls from all type of ages.
Yeah.
Nikajua pia Rao ni noma, akona yani nilikuwa napigiwa na mpaka wale walinichoreaga.
Eh. Eh, eh, eh. Mm.
Niaje nimechana nani ala ulipotelea gapi? Nimecheki mwanzo na akisema ndo tabia zake, nikasema ala.
Mm, mm.
Alafu kidogo jo alikosa kwa kwanza ilikuwa tweet.
Mm.
Hiyo time nyingine sasa walikuwa kwa live kwa Citizen, so kwa wanafanya launch nini.
Mm. Yeah.
Akasema chezea, chezea baba ile muziki anapenda, akacheza tabia za Wakenya.
Yeah.
Unajua nini, unajua kitu, acha nikwambie hiyo kitu ilinipea healing yani, ilinifanya nikajuaje
Mm. Mm.
muziki poa ita survive tu kivyake.
Mm.
Kwa sababu hiyo time yote iko kwa YouTube.
Mm.
Nikiperform watu wanaimba.
Mm.
So nafikiri ilinipatia ile nikajua yani hauwezi, yani kama Mungu ameamua kubariki kitu, hata ufanye nini, blessings zako zitaendelea tu.
Mm. Mm.
Ni kama ilinipea hiyo realization ikani set free.
Alafu eh.
Nikataka kuworry.
Na YouTube ikachukua how long kabla wanotice ni ujinga sasa?
Hapana, iko irudi, lakini iko kwa YouTube, lakini iko kwa channel yangu.
Mm. Mm. Oh, so hiyo nili ka issue haijaikuwa resolved fully.
And niliacha ku, unajua ni zile stories za kama ushaifanya stories za kotini, ni stories very slow.
Mm, mm. Oh, so hiyo pia inago hivyo tu.
Slow mbaya.
Alafu lakini so ushajua accuser ni nani?
But manze, hata si Mkenya bana.
Yeah. Yeah.
Napata nakaa Kenya.
Oh.
Ni one of those.
Mm. Oh, okay. Kuna hizo manini. Alafu kuna ingine tena pia iligo through kitu kaa hiyo ama mtu alitry?
Mimi nimepitia, nakwambia nimepitia, usikie hata, usikie vile nimetulia.
Yeah.
Mimi nimepitia mara mob, yani hata nilitaka kusikia vibaya.
Mm. Yeah.
Yani nakwambia, sina nakwambia venye hiyo moment venye walikuwa wanacheza kwa really, walikuwa wanacheza kwa nini? Kwa hiyo haikuwa rally, ilikuwa pia rally, pia kulikuwa na ya rally.
Marali. Yeah. Malonch.
But before ya rally kulikuwa na hiyo, ilikuwa ni kama launch hivi.
Mm, mm. Yeah.
Raila akidance hapo na wife yake.
Mm.
Hiyo moment nakwambia hiyo moment ilinipea realization ya kuacha kuworry.
Yeah. Mm.
Kwa sababu haikuwa kwa YouTube.
Mm.
Ilikuwa inatembea tu yenyewe kwa wasi kwa mat wapi, wasi wana share hivyo.
Yeah, ina nini? Mm, mm. Oh, okay. Alafu sasa nini pia one of course kolabo zako kali kabisa ilikuwa yako na Matata, but Matata wenyewe wako based Norway, so hii kolabo ilihappenaje?
Yeah. Yeah. Niliapproachiwa na mmoja wao.
Mm.
Akanitumiaga hiyo doba, nilikaa nao kwa WhatsApp.
Yeah. Oh.
So siku moja manzi nilikuwa nimeenda, nilikuwa na record na Mandi.
Mm.
Dem fulani hapo, tulikuwa tunajua Mandi.
Yeah, Mandi namjua. Yeah.
Nimeenda kurecord na Mandi, tulikuwa kwa Mavo.
Mm.
Nikamwambia ah, kuna ngoma fulani tumeona soma tata si record saa hizi. Ilikuwa hivyo tu.
Yeah.
Akaniekea, nikaanza kujam nayo, mimi nikarecord. Nikawatumia verse kidogo, wakafly in, tukashujo, walikuwa wamerekod verse yao.
Tayari walikuwa sha record verse zao. Oh.
Nikatuma verse yangu, then wakafly in. So wengi wao wametoka Eastlando.
Yeah.
So hata hizo because place kwa tulishoot pale Marish, Maringo na Tao. So ilikuwa nini? Ilikuwa hata venye watu walibambika na Dobe ilinibamba sana vile wanapiga hizo machallenge za kubariki mzinga. By the way, acha nikwambie kitu moja na hiyo ngoma, kulikuwa na one challenge. Hiyo pata kubariki mzinga, of course nilikuwa nataka ipigwe na chi.
Yeah.
Basa dilemma ilikuwa ugali, maana nashikaga ugali.
Yeah.
So nashika kwa sababu shikaga hiyo chupa hivi.
Oh, yeah.
Manze tuliargue juu hiyo story hiyo chupa. Naambia hapana, sasa venye watu wanaweza kufanya challenge wakipiga chini. Ili ni bamba venye walianza kuinternalize ni nini.
Yeah.
Unanielewa? But kwa sababu ugali maana alikuwa anashika ugali hivi, walisema hii itakaa kama watu wataget ni yeye.
So ndio ikabidi. Yeah.
So nilisacrifice hiyo part hivyo.
Oh, 'cause bado tungeget ni yeye still. Yeah. But mi nilikuwa nafikiri mko mnaogopa itapasuka.
Nilikuwa nataka ipige. Hapana, ni kwa sababu hiyo motion ya mkono tu.
Sijachekilizi. 'Cause kadhaa zimepasuka. So mshaonaga zile kwa internet wako le, poof.
Lakini baby unaipiga ukiwa na unafaa ujue kama ukiwa na ring. So ukipiga usile unaibless pia unafaa uweke ka mkono ikuwe nako ka kuna ka umeacha at least ka air hapo.
Yeah.
But ukipiga hivi na uko na ring hapa alafu umeiekelea hapa alafu umeipiga hivi.
Yeah.
Umevaa ring umepiga
Yeah, utashtukia ime.
utaipasua.
Oh. Ah, alafu nini tena, kolabo yako na Jovial ilikuwaje? Yeah, 'cause hiyo pia ilikuwa kali sana.
Ilikuwa fiti sana. Kwanza nakumbuka hiyo beat ilikuwa ni alinitumia hiyo beat hata before niweke verse, nilikuwa nakula ongolo yangu na inanipeleka universe ingine. Unajua venye nakogea. Unajua mimi napenda ku experiment na different kind of beats yani.
Yeah.
Hiyo ilikuwa fiti sana pia. Hiyo ilikuwa poa sana. Hiyo pia ilikuwa time ya hiyo ngoma tulishoot time ya
Corona pia, eh?
excuse me. Ilikuwa time ya corona kwa sababu nakumbuka hiyo hoteli ilikuwa pale Meridian.
Yeah.
Ilikuwa imefungwa. Yaani huku mnatumia hoteli vile mnataka, hakuna mse. Ilikuwa fiti sana, imepiga pale kikoi yangu.
Yeah, si nilicheki, eh.
Ilikuwa fiti na mboko. Inaitwa mboko hiyo kitu.
Eh, oh.
So nichiki hiyo kitu nimeshika hiyo inakaa kama iko na mrija hiyo. Sasa si mko nimeshika kitu fulani kama tumbler fulani lakini inakaa kama calabash.
Yeah.
So Wagiriama kunywa mzinga wanaita mboko. Sasa niko na mboko yangu, mrija, kikoi na
Oh. Na hapo ulikuwa na represent culture gani? 'Cause nani waga ana UTZ ndani ama? 'Cause nilikuwa na, I think wife ndiye alikuwa ananiambia ati kuna vile Jovial huimba, kuna words yeye hutumia ananiambia za KTZ. Ama tu ni coast.
sitaki kuanika Jovio hapa.
Wacha siku moja atatokea nisikie.
Wacha kuja ajianike mwenyewe. Lakini mimi najua Jovio kama tu mtu ametoka Kanairo.
Je. 'Cause yo.
Kwa sababu unajua Jovio kwa ngoma fulani najua limba zamani ziko unajua.
Yeah. Oh, zi siko najua.
Inge ukawa unaweza unaangalia kwa nini Jovio alimfanya ngoma na jua zamani sana nikiwa Kali. So mimi nilikuwa najua Jovio kutoka hiyo time.
Yeah. Oh, 'cause hata nini ile inaitwa nini ile slang hiyo tumia tikiswa. Nani kuna time 'cause wife waga like Giriama plus Mchaga. So of course wanaelewa Kiswa. So kana hii kuna hii ngoma yake na Darasa. Vile usemaga ati niko tepe kama chipsi zege. Unajua kile inamaanisha?
Sijui.
Hiyo tepe ati inamaanisha
Hapo tu matururu mteja hapatikani.
ati yuko wet kama chipsi zege.
Oh.
So ati chipsi zege ni chips ya nini, imepikwa na nini, na mayai.
Oh, ama labda ametoka huko hivyo, unajua pia.
So niko naambua, so unasikia hizo jo, niko tepe.
Hizo
So unachiki. So pia yeye mwenyewe of course.
Kumbe tunafaa kukulana na mimi nimeenda kununua chipo.
Unacheki. Unacheki so.
Ameniambia Kotepe mimi nimeenda KFC.
Yeah.
Bora tuende BED.
Jo, so unacheki. So kuna hizo zile zake za nini. So mimi nafikiri unajua nini. Alafu kuna msee mmoja ule sijui kama mshai cross paths. Hii imecome up to juu udem tume Darasa. Cause mu feel ka wewe pia na Darasa inaweza kuwa ni some one. Cause nyi wawili unajuaga ni Nyuaga na mabenga mufil ni kama ikiwa ihappen organically inaweza kuwa kitu kali sana.
Darasa TZ. Hatujawahi. Hatujawahi na Darasa hapana. Ule mtu nimefanya kazi, tumefanya hatuja release na nini wa Mitego, nimeimba naye ngoma kadhaa.
Oh.
Fanya doba pia na Barnaba, nimefanya doba pia na Sister Vanessa Mdee. Zote ziko tu unreleased tu.
Oh. Funny, ule ni mimi.
But nishatuma Mimi Mars. But nishatuma ma vocals zangu.
Oh. Majuzi ama kitambo kabisa.
Zingine nimetuma last year, zingine 2 years ago. So lakini nini, kuna ingine ndo Mitego album yake alitoa hii mwaka, aliweka moja hapo kwa album yake. Na pia ni Bades 47 fanya naye ngoma pia ilikuwa imeshika sana kwa TikTok yao
Alafu Story yako na nini ilikuwa gani?
ya TZ.
Kuna time I think nikiona kwa moja hizi matabloid story yako na Wasafi ilikuwa gani nini? Hapo kusijaichora kwa.
Ah, hizo stories za zamani hizo.
Zizi ndio nauliza tu.
Hizo
Imecome up tu kusema tumebonga juu ya TZ.
tuachane tu hizo stories. Sasa kwanza tuanza kudrag tena kwa mtandao.
Okay. Azizi, naelewa. Ni zile, unajua zile hizi story vile si bonga.
Hizo za 2020
Kuna hizo stories zile unenigi. But still I think ikikame to cancel, naona nikaa kuna time Kid Kora alikuwa amejam na nyinyi. Ilikuwa juu ya COVID vile hamku work for long ama ilikuwa juu ya
story yake inataka Kemri. Ni ngumu.
Oh.
Sijui yani, unajua sasa sipendi kuongelea story yake kwa sababu nilikuwa napendaga sana nini
Cancel.
mokoro wake, madhake ni msee mfiti sana. Nilikuwa napenda sana kuni advice hapa na pale, budake. Unacheki?
Oh, mlikuwa tight hivyo.
Son wake mtu respectful sana. So siwezi taka, so just because of that sitakagi kuongea anything negative.
Oh, so hii nini, hii views zake ilikuwa surprising kwenyu.
Kwangu ilikuwa surprising, but juu hivyo venye nimesema, kwa sababu ya respect ya watu wote, siwezi taka kuongea anything down kumhusu ama negative kumhusu.
Oh. Yeah.
Nafikiri nitakuwa na lose more than kugain anything.
Yeah, na understand. Alafu unajua pia si hatukuwagi tabloid, ni ile tunauliza ile man to man, ile kitu ile happen.
Na kuget.
Because hata ni nyingine hapa nakumbuka vile umeitaja mara kadhaa, nikamwacha nikuulize juu yake. But as a mse ali grow up Nyeri, hizi stereotype za Nyeri women zinakuwaga na how much truth?
Hapana, hiyo ilikuwa gani ule demu wa KTN bana alitaka hizo ma stereotype. Ngoja kwanza nikuexplainie. Nyeri ni kubwa.
Yeah.
Unacheki? So unakuta ni kama for example aje. Ni kama sasa naweza sema aje. Za Nairobi si kubwa hivyo. Hizi makaunti kubwa kubwa tuseme kama unajua Nyeri imefika mpaka huko side za Naro Moru, Nyeri imefika mpaka Nanyuki. Unajua boda Nyeri iko wapi? Unaona pale Equator, mahali watu husimama kwa Equator.
Yeah.
Hapo ndio boundary ya Nyeri County imefika. So yani imagine yote ni Nyeri mpaka huko Mweiga ni Nyeri.
Yeah, yeah.
Ukuje mpaka ushatoka Murang'a umeingia hapa Karatina, yote ni Nyeri. Uextend hiyo side ya juu ya Othaya ni Nyeri. Yani ni massive.
Yeah, yeah.
Sasa hii story ya Nyeri ni kama msee akiongelea anything atasema tu Nyeri, sasa unaweza fikiria ni Nyeri kwa sababu mimi najua Nyeri, sasa Nyeri Nyeri sasa pale panaitwa Nyeri, unaona?
Yeah, yeah.
So nafikiri hiyo kusema Nyeri Nyeri watu walifikiria like hao watu wametoka hapo Nyeri ndio wako hivyo. Hizo maneno za transformer, lakini ukiona watu walikuwa wanakata maji hiyo time sana. Hatoshelezi watu wao, lakini hiyo tu ni nini, hiyo ni hiyo juu
Yeah, yeah. Haukuwa na feel ilikuwa pia juu ya nani? First lady. Ungu ile first lady alikuwa anachachisha hizo siku.
hapana, kwa sababu unajua kwa nini siwezi kubali, kwa sababu hata ningekuwa ni vile nilikuwa nikichezi, ni vile nimelelewa Nyeri, ningekuwa nikijua hiyo story. Unaelewa, ningekuwa nasikia mother akisema naye alikatwa ama yani ni story unanielewa, ni kitu yani ninge grow around nikisikia.
Alichapwa. Yeah.
Mimi nilikuwa naona kwa news kama watu wengine, unaona? So kukata transformer hakuna.
Oh.
Si ni kama watu semaga Wagisu kula watu.
Oh, so ilikuwa kitu kama hiyo. Naelewa.
Tuitie Mgisu tumuulize, nasikia jo mnakulaga watu huko kwa boda, unaona?
Anashinda hizi ni gani tena? Oh, na nini ni juu ya Juu ya religion ilifanya jina like zako zote unaga jina yote ya Kisap? Kuna jina ya Kisap kweli?
Sinaga.
Hiyo ni juu ya religion ama?
Sasa hiyo ni ngumu hapa niulize kina mother mbona waliname hivyo. Mimi naitwa Meja Neme Hadija. Sasa bro wangu mpige anakuanga na jina zingine. Yeye anaitwa Mzee Munyi Hadija.
Yeah. Yeah.
Like mzee ya MZEE.
Yeah.
Basi watu muita Zem. Yaani mzee na reverse.
Na bro mdogo?
Mimi ndio mdogo.
Ah, second born.
Mohamed Wambogo Hadija.
At least iko na Wambogo.
Ako na Wambogo.
Oh, 'cause nilinotice hiyo.
Sasa Wambogo ndio buda ya grandmother.
So side ya mother ndio walikuwaga Muslim, side ya Buddha.
Hapana, sa mother sasa yana side. Si ni kama mother ni ya
But nasema hiyo like adopted family walikuwa Muslims.
Muslims, yeah.
But Buddha,
Buda.
budako walikuwa tu Christians. Wo Buddha ule au kugrow.
Sasa budangu mimi sikumkuta.
Azi ndio nasema yani like the little thing unajua juu yake. Ama hujui kama alikuwa.
Sijui, mimi encounter yangu na yeye nakumbuka ilikuwa kwa bus stop,
Hiyo moja, umeniambia ilikuwa hiyo moja.
ilikuwa ndogo sasa nilikuwa naenda shule, sasa tuko kati.
Okay. But hiyo ulisema ni tukimalizia, uliona ili kuinfluence aje? Hiyo ndio imekupush vile ulikuwa unasema kutaka kujua watoi wako, eh?
Nini hiyo?
Hiyo the fact haukuwa na relationship na budako.
Of course manze, and that's why muko kwa life zao. Unacheki na mikigishua niko kwa life zao. Tunapiga kama love vile tunaweza.
Yeah.
Ingawa ningependa tuwe kwa hao moja, but sisi taka ati wakuwe hawanijui, watu wananionaga ati nikidai ndio semage tukaga budangu, unaona?
Kwa TV.
But na manuva tu yani.
Hiyo naelewa. Kitu ni vile tulisema haikuji na script.
Yeah.
Alafu nini, dota wako vile saizi ashafika like teenagehood, atakagi uende chuo at least heshima idumu. 'Cause niko sure atoi kuna ma age mates wake wale wanajua budao ni na ni mafan. 'Cause kama mtoi wangu ni small kabisa na ni fan wako. So na guess.
Lakini unajua inakuwaga hivyo, chiki mtu yake anza kugrow. Unataka kukua nini? Inakuwaga hivi, kama ushikwa na mtu ameanza kuwa mtu yeye anakuwa mdogo anakuwaga na wewe.
Yeah.
Akianza kugrow sasa wewe si nini?
As cool as yeah.
Wewe si as cool as before. Sasa wewe tu unakutoanishwa ma nini? Ma airtime. Unajua? Lakini ni sawa. Lakini ule sana napendaga hivyo ni imagine mtu wa bro wangu sasa Hadija mkubwa. Huyo sana napenda sana yani kwa sababu yako nini?
Yeah, kujulikana. Yeah.
Ako enda kwa high school. Hata vile alikuwa amerudi shule juzi nilimpeleka. Lakini unajua sasa yeye sasa ako kwa hiyo level ya nini? Fame. Yaani hiyo ya inamnice ni nini?
Ina nice. Najua. Hiyo ni nini ina nini sana.
Inambamba so but mostly napendanga kukua na mostly mimi hutakaga tu wakuwe normal kids.
Naelewa.
Sipendagi hata sikuwagi hapo nikiwaambia ati mimi naimbaga, mimi ni labda niambie oh nini, kama sasa mtu wangu mdogo alikuwa ananiambia ati mwalimu alikuwa anamwambia ati ni kama mwalimu mnew. Ati hiyo dada anaimbaga. Sasa ananiambia sijui mwalimu alikuwa ananisumbua. Unaona sasa? Basi unajua sasa na mimi namwambia utamuuliza mwalimu kisha sasa sitakagi sitaka afure kichwa yani. So akiniuliza hivyo pia mimi naambia mimi sijui, utaenda kumuuliza ke. Sasa naanza kumwambia ati oh mimi ndio niambie mimi hapana hapana. Nataka tu wakuwe normal kids yani, wakuwe na experiences kwa life. Iwa shape vile wata view life, unaona. Sitaki kuwa force wafanye art ama nini vile msee anataka ku
Yeah. Wa follow path yao.
path yao.
'Cause pia ulifollow path yako.
So that's why natakaga wakuwe free kwa sababu naonaga saa zingine kama kumuingiza kwa nini yangu utaanza kuinfluence kitu maybe hataki, alafu maybe akupatie idea anataka. Wewe ukae ni kama unanielewa?
Unamforce.
So mtu atakaga tu wakuwe wao. Sila ameenda nini saa zingine ameenda kutembelea side ya mama yake, ameenda kutembelea auntie yake. Nataka kwenye ameenda kutembea ako tu yeye.
Huko.
Sasa tule ule mtoto amejaa ule hapana, anacheza na watu wengine kalongo huko nini.
Unaelewa? Kama atakuja kujua, atakuja kushtuka, ah, ule alikuwa anacheza naye kalongo mbaya, unaona?
Yeah.
Kama amejielewa.
Yeah.
Lakini as for now, wacha tu akue tu mtoi tu. Kitaka kucheza huko nje acheze, sitaki ajulikane ati hata saa zingine mu pigwa picha na dota yangu, but mu minimize sana.
Yala?
Unajua bado mi ni saa zingine by the way mimi hupost picha na venye na feel hiyo time.
Yeah. Yeah.
Sasa niko nayo naenda na go through, niko zile sasa niweke. Ukiona nimeweka ni vile nimefeel. Lakini kama nitapata picha fulani yenye maybe haonekani poa sana, ndaeka. But na make sure nimekaa bila kuweka.
Yeah.
So nakuta venye ana grow, features zake zinaenda zikichange. So ile picha uliona kwa Instagram si amekuwa mbigi.
Yeah, 'cause watu huyu change waka.
Yeah, wana change kwanza sasa kama sasa zako kwa ma hairstyle.
Au change sana.
Kwanza mimi niko mnoma na hairstyle. Mimi na ma Pinterest, lakini sijajua gani Pinterest.
Eh.
Pinterest lazima nilete notification, new hairstyle for kids.
Eh. Eh, oh.
Niko hapo mpaka anajuaga mimi nikimpeleka salon atapata hairstyle noma.
Atafanya hiyo style. Oh, hiyo ni nini, ni kali sana.
Unaingia Pinterest unatafuta ka style alafu unapatia huyo dem mshuke mshone kama hii.
Yeah.
Anashukwa.
Huyu sasa ni the 6-year old.
Akirudi shule.
'Cause na guess ule huu mwingine ule akishafika adolescent we are no longer cool. So hiyo lazima ajichagulie mwenyewe. Oh, alafu nini ya, tukimalizia kabisa nini story pia si kuuliza, sijui kuwa unaweza kumbuka, but the ni ngoma gani ilianza kukulipia bills za mother? 'Cause niko sure ilifanya ukafeel vipoa sana, 'cause mujuaga hiyo feeling so get eventually now becoming a man, najua kwanza kutake care of your mom.
Mi nasema
'Cause hiyo feeling na unaweza kumbuka hiyo feeling.
unajua but unajua mi naweza sema mi nafikiri tu nilibahatika tu kupatana na kina Clemo. So unakuta hata ile do ndogo nilikuwa napata nilikuwa naweza kuji sustain nayo. Na pia nilikuwa na advantage ya kukaa kwa hao ya Clemo, so sikuwa nalipanga rent for the first kama 1-2 years hivi, unaona. So ilinipea ka head start kidogo. Then Clemo akaniambia sasa mi nataka kukuachia hii keja. Mi nikamwambia Clemo mi siwezi kaa huko. Juu mi nilikuwa naishi.
Ilikuwa mangapi keja?
Ilikuwa hiyo time ilikuwa 17K.
Eh.
2007 ilikuwa Parklands hapo.
Ni do mingi hiyo time.
Mimi jona nimetoka kulipa keja za tao manze so 8 so 3 niko zile za iwezi. Akiniambia tafuta keja, ngata tafuta keja ingine hapo sijui wapi huko, akaniambia ah hapana uende kuishi huko.
'Cause zile image pia lazima si affect.
Hapo nakumbuka hiyo keja nilikuwa nimepata ilikuwa imenibamba jo, juu ilikuwa na ilikuwa time ya DStv ya YouTube iko imeshika kama sahii ama Netflix. So kwa zile za ati kuna lakini ni ile DStv ile ya chini ile zile mnashare ya punch ile.
Mna share nyi wote.
So mimi kitu imeniuza kwa hiyo hao ni hiyo DStv. Naambia Clemo iko na DStv. Clemo ananiambia azie uendi kukaa huko na kuachia hii keja. Naambia Clemo mimi siwezi afford hii keja. Sasa hiyo time niko manager wangu alikuwa Tom, nakumbuka Tom. By the way msikiaga fiti. Tom pia yako fiti mali yako. Sasa Tom manzaka ananiambia ni aje, si mimi nita move in kwa hiyo keja. Sasa Tom alikuwa anakaa bedroom, mimi nakaa sito, tunashare. Ni kama tu ploti.
Rent.
Lakini ni ploti ya watu wawili. Tunashare nini?
Hiyo rent hiyo mabills kadhaa.
Tunashare kitchen na nini na bafu. Ilikuwa noma. Sasa mimi kama niko na pengo nasikia Tom anasema, oh, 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 ni aje?
Mko tu sitting room.
Yeye kama na pengo pia mimi tunapatana kwa corridor. Oh, oh, ni aje, ni aje.
Oh.
Tulikaa hivyo for a long time manze. Alisa tulikuwa tunashare nini katikati.
Lakini wewe ulianza ku respect expenditure kitambo. 'Cause mi nilianza ku waste do kitambo sana.
Kwa sababu ya kuogopa. Mimi nilikuwa naogopa sana. Lakini pia Clemo alikuwa anashindaga
Akiinsist.
So manze nimekaa hivyo. Alafu kidogo Tom akakuja akanipatia nini news ati anahama sasa. We! Anaona saa pia anataka kuwa na keja yake peke yake. Nikaigiza fear. Nikaanza sasa nikabidi nianze kulipa hiyo keja yote.
Na sio rent imepanda.
Mm.
Of course juu miaka vile zinaenda.
Umetoka 17 imeenda?
Alafu hiyo time Thika Road haikuwa imetengenezwa.
Mm. So ilitoka 17 ikaenda?
So ikaingia 20, sijui kama ni 20 20 hapo.
Oh. Mm. Mm. Ndio Thika Road imeanza kutengenezwa.
Hapana, vimetengenezwa iliruka.
Mm.
Sasa hapo huwezi, sasa hapo ni kama chwani.
Eh, eh.
Venye Thika Road iliisha, kwa sababu nakumbuka venye iliisha, walikuja wakaifikisha mpaka karibu 40.
Oh. Mm. Oh.
Yaani the more watu wanakuwaga hivyo, the more inaendelea, the more kunaenda.
Mm. Mm, mm.
Lakini kesi hakuna hata development imefanywa.
Eh.
Ni tu ati we jamaa ukae kwa jam siku hizi.
Mm.
But anyway, ilikuwa nilianzaga hivyo tu pole pole.
Mm, mm. Oh. So but kile nilikuwa nakuuliza sasa ni ile time 'cause na guess bills za mothers unajua vile ni high.
Ndio nakwambia sasa, nasema sasa
Mm. Ulikuwa na control tu expenditure yako ndio uweze kudeal na
nilikuwa na control expenditure hivyo. Alafu mother akarudi akakuwa poa. Madhangu pia ni mtu biashara.
mm.
Ma ideas. Alafu unajua mother sasa kwamba ni mtu wa mabeste wa mother mabeste.
Eh, eh.
Wakaanza vitu zao.
Mm.
Wakaanza story fulani hapo ya poultry farming.
Mm. Oh.
Shughuli shughuli hapa na pale.
Eh, eh. Okay. Jo, so asante sana. Hii ni sit down, siwezi kudanganya, nime look forward to sana. Wewe unajua vile nimekutafuta. I think nimekutafuta like mwaka mmoja, but nimeifurahia vile imehappen cause tumebonga juu ya vitu kadhaa zile sijai bonga juu yake hapa.
Manze.
Kwanza hiyo story ya insurance umetuchanua sana. Sikuwa najua uli go through your surgery. Funny enough, najua ukiona msee kwa screen hata akipotea kidogo uonage ni kama amepotea. Kwa sababu pia wewe longevity yako, the fact umeexist na the old school Kenyan artist na the new school, msee feel ni kama kuna time yote uli, cause hata hiyo haukutake break, silikuwa surgery, kupona, back to work.
Nilika kama ilichukua kama mwezi 2, tumekaa mwezi 2 na nusu.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata nakumbuka by the way, show ya kwanza nilifanya after surgery ilikuwaga Thika.
Mm.
Alafu jamii nikiperform sana sana mtu aga jako juu ya joto.
Mm.
Kumbe nilikuwa nimevaa shirt ya white.
Mm.
So nilikuwa naendaga dressing.
Mm.
Juu hiyo pipe nilitolewa, nilikuwa so hiyo dressing nilikuwa nimekuwa kitu kama pad.
Mm.
So hiyo pad inachukua hiyo damu, so nilikuwa nafanya kwa dressing 3 times a day.
Damu. Mm.
Naenda asubuhi, saa 7 na usiku ya kulala.
Mm. Mm. Mm.
So nakumbuka naendaga usiku, si nimeweka pad mpya ya kuchukua juu ni sijui.
Mpya.
By the way, mimi nilikuwa na cut kutoka hapa mpaka hapa.
Mm. Mm.
Nikifungulia hivi niko na iko ki utaona ni kama dem amefanywa nini?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
CS.
C-section. Yeah. Mm.
Sasa mimi na perform hivi, nachikia ama dem ameketi hapo nini wako zile za wameshtuka manze.
Mm. Wameshtuka.
Sasa mimi kucheki hivi nakuta manze kumbe sijui kama juu nilikuwa active damu ilitoka sana ile nini ikajaa damu alafu ikatoka kwa t-shirt ya white.
Kajaa kabisa. Mm.
Ndio ikabidi niambie wasee, manze ndo nilikuwa surgery nini, wakanipigia nduru, jo mimi na damu jo.
Mm. Eh, eh.
Tulipiga hiyo show manze hivyo. Juu sasa tunasikia uchungu.
Mm.
Uchungu ndio bado unajua mtu aponagi kabisa. Kuna by the way kuna saa zingine once in a while naweza kuwa tu nimekata kama maybe niko kwa moti nasikia tu kama mtu sikia kama slasher hivi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini nakumbuka daktari aliniambia itakaa miaka kadhaa.
Mm.
So hizo ni pain nasikiaga like but sasa inakaa unasikia tu kama mtu unasikia tu pain made.
Mm.
So unasikia tu alafu unatulia tu.
Eh. Mm.
But anyway, hiyo nili at least niko hapa hata naweza keti tunapiga story.
Yeah.
Tunapiga mboka.
Yeah. So buda lazima nikushukuru. Nimefurahia sana, move bambika sana ile nikikaa chini na msee alafu ni learn kitu sikuwa najua. Je, lakini umekapitia health wise, especially familia. So I hope mother, bro wako, wewe wote mtaendelea kuwa poa jo, unajua.
Amen manze. Mimi pia nimeshukuru sana kuja hapa manze, na pia watu wa subscribe kabisa hapo hivyo.
Yeah. Si ndio jo, iko nene jo.
Manze nataka kusema manze asante kwa kuniita hapa.
Yeah.
Pia nataka kuambia watu asante kwa kunisupport hiyo miaka yote.
Yeah. Mm, mm.
Na mimi najua watu sasa wanapitia vitu tofauti, at least muona kumeanza kunyesha hata kama si sana.
Yeah, yeah.
But at least manze tunaambia Mungu asante kwa mvua.
Mm.
Kama uko na chakula excess manze, saidia best yako manze.
Yeah. Mm.
Watu siku hizi hawajuliani hali.
Yeah, yeah. Yeah, kuna hiyo.
Ingia kwa simu yako manze, pigia best yako muulize anaendeleaje. Unaweza kuwa manze umepiga shopping uko na extra unga hapo manze, unaweza mpiga hiyo unga yako.
Mm, mm. Mm, mm.
Asukume sukume hata kama inako ka kawiki, lakini umenyamaza tu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unaona watu wengine manze wanamalizika huku na njaa, alafu unakuwa I wish angepiga.
Yeah.
Pia wewe I wish ungempigia, unajua.
Yeah.
So uliza msee anaendeleaje, watu wanapitia njaa, watu wengine wako na depression, kuna watu hawajarecover kutoka kwa corona.
Umuulize like, what are you going through? Mm. Mm. Mm.
Pigia tu msee muulize anaendeleaje, kama unaweza saidia msee, uplift msee mwingine.
Mm.
Kama unaweza mpatia masikio yako, msee anataka tu kuvent tu.
Yeah.
Msikize tu, mwambie tu manze ukitaka kuvent we ni call, hata kama ni saa 8 nipigie tu vent pamoja manze.
Yeah.
Kama unapitia depression usikae peke yako, kaa na wasee, enda ukae na watu, ongea manze, share kitu unapitia.
Mm.
Unaweza share na msee ujue kumbe mimi nimepitia worse kukuliko na ujui.
Mm. Mm.
Wewe unaona tu hapa manze mpiga shati yangu na kaka niko sawa, unaona?
Yeah.
So manze share na whoever, ongea, usikufe na depression peke yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sana sana wanaume manze, hii maneno ya masculinity manze, hatufai kubonga.
Yeah, hatuongeagi jo. Mm.
Hapana, bonga manze.
Mm.
Kama uko na muri wako vent na yeye, kuna hata kutoa machozi toa manze, ita minimize nini, ita minimize vile una feel.
Itakusaidia. Mm. Mm.
Na manze, in every dark cloud there's a silver lining, yani. Maybe hauwezi elewa saa hizi, lakini zile tu zitafanyika ita make sense baadaye, unaona?
Yeah. Sindio.
Kama unapitia, uko na passion yako, nobody anakusaidia, not your family ama nani, usi give up, endelea kupush, watakuelewa baadaye.
Mm.
Na acha nikwambie, watakama around, watakuja kukusupport wakielewa ni nini. So usiwakasirikie.
Mm. Yeah.
Unaona, kama uko na bro yako mtu wenye anapitia alcoholism ama any type of addiction, usi give up na wao. You're the only person they got manze. Wewe tu ndio wanaweza kuwa vulnerable kwako kwa sababu wanajua mmelelewa pamoja, wewe ni sister, brother, unaona, usi give up on them, kuwa nao. Anyway, kila kitu tunapitia kwa hii life, omba Mwenyezi Mungu, never give up. Vitu zikiingiana, kumbuka kusema asanti, ambia Mungu asanti.
Mm.
Watu huomba kusema wanataka kusaidiwa, lakini ikiingiana juu kusema asanti.
Yeah.
Always piga prayer, omba Mungu, mwambie asanti, na kila mtu amekuwa na mimi, shukran, blessing manze, baraka.
IkoNini.